Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kumbusho wangu katika siku ya leo, napenda tuweze kukumbushana kunako hadithi moja ambayo inapatikana katika upokezi wa Imamu Tirmidhi katika kitabu chake Jamiu Tirmidhi au Sunanu Tirmidhi kama gisi ilivyofahamika kwa watu wengi, hadithi nambari 2516, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anatueleza Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anatuambia kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yawman faqal, nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama siku moja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema kunambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi ninataka nikufunze maneno ambayo maneno hayo yatakuja kuwa na faida kwako, maneno ambayo yatakusaidia ikiwa kwamba utaikaa na ukayafikiria ukataka kuyatembelea. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mtume akasema ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzifata sheria zake, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi kwa yale ambayo utakayokuwa umeyatenda kinyume na sheria. Akaendelea anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yako katika mstari wa mbele ili kukusaidia. Anaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumshauri kijana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akamwambia idha sa'alta fas'alillah, utakapotaka kuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapokuwa na jambo lolote limekukera au umesibiwa jambo lolote unataka kuomba, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapotaka kuomba msaada muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye mwenyewe ndiyo anatoa msaada. Leo watu tumeghafilika, unakuta mtu anamuomba binadamu mwenzake, mtu anayaomba majini, mtu anaomba sanamu, mtu anahitaji msaada kutoka kwa watu ambao hawana msaada wowote wa kumsaidia. Unakuta mtu anakwenda kumuomba msaada binadamu mwenzake kwa lile ambalo huyo mwanadamu hawezi akakusaidia chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaweza akakunufaisha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, kwa wale ambao wanakwenda kwa waganga ili kuomba msaada wa wao waweze kupata mtoto, wafahamu ya kwamba Allah amekwisha sema ndani ya kitabu chake kitukufu katika suratu Shura, Allah anasema lillahi mulku samawati wal ard, ni wake Allah subhanahu wa ta'ala ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anavyotaka. Yahabu liman yasha'u inatha, Allah subhanahu wa ta'ala anamzawadia anayemtaka mtoto mwanamke. Wayahabu liman yasha'u dhukur, na Allah subhanahu wa ta'ala anamzawadia yule anayemtaka watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, na Allah subhanahu wa ta'ala anamzawadia anayemtaka, anamfanyia miksi ya watoto wa kike na wa kiume. Wayajalu man yasha'u aqima, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anamjalia yule anayetaka kuwa tasa. Lakini wewe unakwenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kumuomba msaada ili uweze kupata mtoto. Akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akimshauri kijana, anamwambia wa'lam, nafahamu ewe kijana, anna al-umma, laiti umma utakapokaa sehemu, law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay, utakapokaa sehemu umma ili uweze kukunufaisha wewe kwa jambo lolote lile, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawatoweza kukunufaisha isipokuwa kwa jambo lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekuandikia Wewe uweze kunufaika kwalo. Ikiwa kwamba mtaenda kwa waganga, wakakusanyika waganga wote wa sehemu zote tofauti tofauti duniani ili waweze kuikaa na kukusaidia wewe kusema upate mtoto, na maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuandikia kwamba wewe hautopata mtoto, abadan hauwezi ukapata huyo mtoto. Akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumnasihi kijana akamwambia, wa'lam anna al-umma, nafahamu ya kwamba umma lau ijtamau ala an yadurruka bishay, laiti kwamba umma utakusanyika ili uweze kukudhuru kunako jambo lolote, lam yadhuruka illa bishai'in qad katabahu Allahu alaik, hawatoweza kufanikisha kukudhuru isipokuwa kwa lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliruhusu liweze kukudhuru wewe. Mtume akamalizia katika hadithi akamwambia, rufi'atil aqlam, kalamu imekwisha simamishwa, hakuna tena lolote litakaloandikwa. Wajaffati suhufu, na zile nyaraka aidha zile suhufu tayari zimekwisha kauka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. NURUL QALB TV, nuru ya moyo wako.